Leo unaenda wapi ndugu yangu?
Bwana, tukutane baadaye kwenye usiku wa tuzo.
Eh, Tuzo ya nani?
Naenda kumchukulia dada yangu Niffer na mimi naenda kama mwakilishi wake, sio bwana? Na tutachukua tuzo na tutaipeleka Niffer Mall kwa pamoja.
Utapeleka Niffer Mall.
Sawa.
Eh.
Umasikini sio kilema, hata wahenga alisema, licha ya yote lakini bado kuona. Sikupendi, sikutaki, nishamuvuoni mimi na wewe basi, sikupendi. Bwana, hatari sana leo kwa JM. Suti imekaa au si?
Imetulia sana.
Safi sana.
Geukia nyuma. So nice. This is outfit. Classic power suit from JM International Collection. Karibu sana mdogo wangu.
Asante sana.
Mimi nakuombea Mungu.
Inshallah.
Nimependa napenda unapopambana. Najua maisha ni kutoka, maisha yanatoka mbali. Ya watu wakina Harmonize, wakina Diamond, wakina nani hawa Rayvanny, wote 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 wasanii waona hapa wote wameanza kama ulivyoanza. So cha muhimu ni kufocus na kile ambacho unakifanya. Focus na kazi zako. Usiangalie sana mambo ya dunia, si ufanye hiki, si ushindane. Wewe fanya kile ambacho kinatoka kwenye mindset yako na utaona mambo yatakuwa mazuri zaidi ya leo. Tunakuona leo Dogo Paten hapa, kesho kutwa utakuwa unatembea na msafara wa magari. Magari 20 na kufuata. Sasa mimi nakuombea Mungu miujiza ya Jesus endelee kwenye maisha yako na uendelee kuwa na nidhamu kwenye kazi zako, heshima kama ulivyo, nakuona kwa ni mtoto mzuri, kijana mzuri na unahisi na nakuona una heshima sana na una nidhamu nyingi sana ndani yako, na kuona kabisa hapa ndani yako na kuona una nidhamu. So nidhamu, nakuombea Mungu nidhamu izidi kuwa nyingi ndani yako na maarifa ya kazi yako, maarifa ya kimungu yawe ndani yako, ili uendelee kuheshimu kila mtu, heshimu watu ambao walikutangulia na utaendelea mbele.
Asante.
Barikiwe sana.
Asante.
God bless you. Yeah.